Kwenye harusi ya Jux na mke wake Mnigeria, Diamond alikaa mbali pamoja na Zuchu kwa sababu walikuwa wamegombana. Haya, kuna shida gani? Wasigombane, yani ni watu gani? Nimekwambia migogoro ipo. Walikuwa WAMENUNIANA, wamegombana. Baada ya hapo walivyorudi nyumbani ni mwa mwa, mambo yameendelea. Ina shida gani hiyo? Yaani unataka kuona kama ni kitu kibaya sana. Hicho sio mbaya. Walikuwa wamegombana siku ile. Haya, kingine ni nini?
Turudi kwa Mandasi. Mandasi kumchagua D Voice.
Mandasi umtaki mwenye hela.
Nani, tutarudi kwake.
Haya, twende.
Natamani kujua plani ya Diamond kuoa ilikuwaje, kwa sababu maandalizi tumeona ilikuwa ni very local. Wewe ni mtu wake wa karibu.
Sasa ile ni ndoa. Wewe unajua kuna kitu ambacho unataka kufananisha. Kuna ndoa na harusi, sherehe, au sio bwana? Unataka harusi. Harusi ndio inakuja. Ndio hiyo ya kifahari unaotaka zipangwe hama kama 200 ziende, unataka hiyo mambo unataka yanakuja, lakini ndoa ndo ile. Shehe yupo, wasimamizi wapo, wazazi wanaangalia, ubani umemwagwa, Diamond kaapa kakubali, Zuchu kakubali, kwenye shida na raha maisha yataendelea, na shida na raha watakutana nazo huko mbele. Kwa kinachofuata sasa hivi sasa utashuhudia lukuga ya sherehe, ndio unaoitaka wewe.
Na umeagiza ngamia?
Nimeagiza kama kuna mtu yeyote anauza ngamia kwa bei ya jumla, tunataka ngamia 21 kwa sababu ya harusi ya mzee wangu. Kwa sababu tunataka kila mkoa tutatembea mikoa 21, kila mkoa atachinjwa ngamia, watu washuhudie namna ambavyo Diamond Platnumz amefunga ndoa kwa mara ya kwanza.
Na atafanya shughuli kama za Jux ama yeye mwenyewe?
Sasa hatuwezi kutoa siri sasa hivi kiongozi. Usitake nitoe siri za mzee wangu wewe.